Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ndugu Islam, darsa yetu ya muda huu biidhnillahi tabaraka wa taala itakuwa ni Suratu Al-Furqan, sura ambayo aya zake ni 77, na sura hii ni sura yenye mafunzo mengi, na sisi Waislamu tunafaidika mengi kupitia sura hii. Allahu azza wa jal ameanza kusema bismillahir rahmanir rahim, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Kabla kuanza aya hii katika tafsiri yake, kwanza kwa ufupi tuone mukaddima mdogo wa sura hii. Sura hii ni suratun makiyya, imeteremka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama kuelekea Madina. Na miongoni mwa makusudio ya sura hii alintisaru lirrasuli sallallahu alayhi wasallam wa lilquran wa daf'u shubahi almushrikin, ni kumpa ushindi Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali kadhalika kuitetea Qur'an. Sura hii imekuja onyesha ushindi wa Mtume na ushindi wa hii Qur'an, na pia miongoni mwa makusudio yake ni kuziondolea mbali zile shubah za washirikina, yani utata ambao wanajaribu kuuleta washirikina katika kutaka kutia shaka juu ya dini au juu ya Qur'an au juu ya utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka kwamba washirikina lengo lao watu wapotoke kama walivyopotea wao, na hilo ndio lengo kuu la sheitani. Yeye kashapotea na anakwenda Jahannam, na anataka watu vile vile wakaadhibiwe katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa sura hii akiifahamu vizuri Muislam tafsiri yake na undani wake, itampa nguvu katika imani yake na kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki na Qur'ani ni haki, na kwamba yale maneno walioyazusha makafiri na utata ambao wamejaribu kuutia katika Uislamu basi si utata wenye mashiko. Allahu azza wa jalla ameanza na neno tabarak, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Ametukuka yule ambaye ameiteremsha Qur'ani kwa mja wake ili awe mja huyo kwa walimwengu wote ni mwenye kuwaonya. Na hapa tunapata faida kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa tu mtume wa Waarabu, tofauti na mitume wa wana wa Israeli ambao waliletwa kwa wana wa Israeli, kama alivyosema Isa ibn Maryam, lam ub'ath illa li khirfani bani Israil adalla, sikuletwa wala sikutumwa ila kwa kondoo wa wana wa Israeli waliopotea, wana wa kondoo waliopotea. Maana yake kama ilivyokuwa kondoo kikawaida wanahitaji mchunga, basi na wana wa Israeli waliletewa Isa alayhi salatu wasalam ili awachunge kupitia Injili, awaongoze kama alivyowaongoza Musa alayhi salatu wasalam katika zama zake kupitia Taurat. Kwa hiyo mitume walikuwa ni kwa wana wa Israeli, na wengine kabla ya hapo waliletwa kwa ajili ya kaumu zao tu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaletwa kwa ajili ya walimwengu, liyakuna lilalamina nadhira. Katika tafsiri ya Al-Mukhtasar ambayo ndio hasa somo letu, tafsiri ya Al-Mukhtasar al-Qur'ani al-Karim, Wanasema watunzi wa Al-Mukhtasar, ta'adhama wa kathura khairu alladhi nazzala al-Qur'ana fariqan baina al-haqqi wal-batil ala abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam liyakuna rasulan ila athqalain al-insi wal-jin mukhawifan lahum min adhabillah. Zile kheri za Mola zimekuwa nyingi na neema zake na kheri zake zimekuwa kubwa mno. Mola ambaye ameiteremsha Al-Qur'an iwe ni kitenganishi baina haki na batil, akaiteremsha kwa mja wake na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili mja huyo na mtume huyo awe ni mtume kwa vizito viwili, binadamu na majini, walimwengu wa kibinadamu na majini, hali ya kuwa ni mwenye kuwaonya hao kutokana na adhabu ya Allah azza wa jalla na mwenye kuwatisha juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya imeanza kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kheri zake nyingi zilizojaa baraka ni kumleta Mtume Muhammad na kukiteremsha kitabu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuletwa kwake ni baraka na kheri, na ndio maana aya imeanza na neno tabarak, na neno tabaraka linatokana na neno albaraka, na albaraka katika lugha ya Kiarabu ni kathratul khairi wazdiyaduhu, khairi kuwa inakuwa nyingi na inaongezeka. Wa thubutul khairi wazdiyaduhu, pia kuthibiti ile khairi ikawa inaendelea, hali kadhalika inaongezeka kila siku. Kwa sababu neno albaraka asili yake ni neno albirka, na albirkatu ni hodhi kubwa linaloweza kubeba maji mengi, na ndio maana yale mabwawa makubwa yanaitwa mabirika kwa lugha ya Kiswahili pia. Neno birika kwa maana ya bwawa kubwa asili yake ni neno la Kiarabu ambalo ni birka. Kama ilivyokuwa bwawa limebeba maji mengi na linaitwa albirka, basi neno albaraka ni kheri nyingi. Tabarak ay ta'adhama wa kathura khairullah, zimekuwa kubwa na zimekithiri kheri za Allah azza wa jalla. Kheri zenyewe kakiteremsha kitabu bora juu ya mtume bora kwa ajili ya kazi bora. Nazzala al-Furqan, ameteremsha kitabu chenye sifa ya kupambanua baina haki na batil, ala abdihi, juu ya mtumwa wake ambaye kajipamba na sifa za utumwa na unyenyekevu, kwa sababu al-abd asili yake ni al-ubudiyatu wal-istislam wal-inqiyad wal-idh'an, ni kunyenyekea na kuwa mtumwa na kutumikia kwa unyenyekevu. Kwa hiyo mja mwenye sifa za uja, mja mwenye sifa za utumishi, kampa kitabu hicho. Kwa hiyo khairu risala unzila ila khairi rasul, bora ya vitabu imeteremshwa kwa mjumbe bora. Risalatun afdal munazzalatun ala rasulin afdal, ujumbe bora umeteremshwa kwa mtume bora kwa ajili ya kazi bora. Ipi hiyo? Liyakuna lilalamina nadhira, ili awe kwa walimwengu mwonyaji. Na mipaka ya dawa yake pia ni mipaka bora, kwa maana ya kwamba hakufungwa na mipaka kama ya qaum mithili ya nyumati zilizopita ambazo zikiletewa mtume, mtume anafanya dawa katika kaumu yake tu. Kwa mfano Ibrahim na Lut alayhi salatu wassalam, hawa ni zama moja, na Nabiullah Ibrahim alikuwa ni ami wa Lut, lakini Ibrahim anafanya dawa sehemu yake Sham na Lut yuko sehemu nyingine. Kama ilivyokuwa Yahya ni dai katika wakati mmoja na Isa ibn Maryam. Sasa unakuta kwamba palikuwa na mipaka fulani ya dawa yao. Ama dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mipaka yake ni ulimwengu. Kwa hiyo ni sasa na kusema kwamba haikufungwa na mipaka ya eneo wala zama. Yeye ikaletwa kwa walimwengu wote kwa zama zote. Mambo manne yote haya yanaonyesha kheri kubwa sana katika hii aya. Kwanza, kateremsha Qur'an ambayo ni Al-Furqan, na aliyemteremshia ni abdun mutadhallil, mtumwa mwenye kujidhalilisha. Tena kateremshiwa Qur'ani kwa ajili ya ulimwengu, walimwengu wote, na hilo ni jambo la tatu. Kuja kuwafanyia jambo gani walimwengu? Takhwifan wa nidharatan, kuja kuwatisha na kuwaonya, kuja kuwatisha na kuwaonya. Na si tu kaletwa nadhiran, awe bashiran vile vile. Lakini katika Asawi imeelezwa kwamba kaletwa awe nadhiran, maana yake kwa sababu sura ni makia Na sura Makia waliosilimu sio wengi pale Maka kabla ya hijra, na hawajawiva vizuri watu katika imani yao, na ndio maana ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tamko hili lilitumika zaidi Madina au baada ya hijra, na ya ayuhannas tamko hili lilitumika zaidi Maka. Kwa hiyo Maka ilikuwa zaidi nidhara, maonyo, ili Madina iwe bishara, lianna almubashirina saru ahaqa bitilka albishara, kwa sababu wabashiriwa washakuwa wanastahiki zaidi hiyo bishara. Ingawaje kazi zote mbili zilifanyika mote mwili, lakini kipindi cha Maka kilikuwa kinatofautiana kidogo na kipindi cha Madina, na zilikuwa ni awamu mbili tofauti. Kwa hiyo na wahi ulikuja katika namna mbili tofauti. Ndio maana aya za Maka zinakuwa fupi fupi au zilizoteremshwa kabla alhijra, na aya za Madina baada alhijra zilikuwa ni aya ndefu ndefu. Na neno tabaraka kwa maana taadham, ametukuka sana. Neno hili linamaanisha kusifika kwa Allah kwa kila sifa kamili. Neno tabarak maana yake ittasafa bikulli alkamal, amesifika kwa aina zote za ukamilifu. Kama itakuwa tabaraka ni tamko linamaanisha hivyo, basi sifa hii au kitendo hichi hakitumiki kwa mwingine asiyekuwa Allah azza wa jalla. Huwezi kusema tabaraka nabii, tabaraka rasul, halitumiki neno hilo. Wala tabaraka sultan, akasifiwa kiongozi likatumika neno tabaraka, ametukuka. Haliwezi kutumika neno tabarak, linamhusu Allah azza wa jalla. Na isitoshe neno tabaraka ni kitendo kilichopita, huwezi kukisarifu kakitengenezea mudhari yake, yani hakuna kitendo ya tabaraku, wala haitumiki masdari yake tabaruk, wala haitumiki ismul fa'ili yake mutabarik. Halisarifiwi neno hili, linatumika kwa matumizi mamoja tu, tena kwa ajili ya mmoja tu. Matumizi mamoja tu ni fi'lun madhin, kitendo kilichopita, kwa ajili ya mmoja tu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni neno kubwa sana limeanzwa mwanzoni mwa suratu Al-Furqan. Kaiteremsha Qur'ani hiyo iwe ni kheri kwa waja. Na angalia aya imekuja na neno nazzala katika uzani wa fa'ala, na nazzala manake ameteremsha kidogo kidogo. Na Qur'an ina aina mbili za uteremshwaji. Ina uteremshwaji wa pamoja katika Lailatul Qadri kutoka katika Lauhul Mahfudh juu ya mbingu ya saba huko mpaka katika Baitul Izzati minas samai dunya, katika Baitul Izza ilikuwa ndani ya usiku mmoja, na ndio maana Allah akasema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kitendo kilichokuja anzalna na sio nazzalna, kwa sababu wazni wa af'ala unakubali kwa kufanyika kitu kwa mara moja. Kwa al-inzal ilikuwa ndani ya usiku mmoja. At-tanzil ni katika kipindi cha miaka 23 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utume wake. Sasa hapa limetajwa zaidi jambo la at-tanzil, kuteremshwa kidogo kidogo. Yaani ametukuka yule ambaye ameiteremsha kwa awamu kidogo kidogo Qur'ani hii kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndio zimezidi zile kheri kuwa nyingi, na ndio maana likatumika neno tabarak. Pamoja na kwamba uteremshwaji wa pamoja una kheri yake, ndio maana ukasababisha utukufu wa Lailatul Qadr, lakini kuteremshwa kidogo kidogo kumekuwa na faida nyingine kubwa zaidi. Na ndio maana ikaja Suratu Nisa 136 ikasema walkitabi alladhi nazzala ala rasulihi walkitabi alladhi anzala min qabl. Hii ni aya ya 136 katika Suratu Nisa. Allah alipovitaja vitabu alisema walkitabi alladhi nazzala ala rasulihi, na kitabu ambacho amekiteremsha kidogo kidogo kwa mtume wake. Anaizungumza Al-Qur'ani hapo. Alipozungumza Qur'an alitumia neno nazzala, halafu akasema walkitabi alladhi anzala min qabl, na vitabu ambavyo ameviteremsha kabla. Kote kuwili kumetumika neno alkitab, lakini al-alif wal lam ya mwanzo lil ahdi, kitabu maalum hicho, na al-alif wal lam ya pili liljins, yani vitabu. Kwa hiyo aya moja mwanzo tunasema kitabu kwa sababu ni Qur'an, na neno la pili alkitab tunasema vitabu kwa sababu al-alif wal lam iliyotumika katika alkitab ni liljins, imetaja jinsi ya vitabu vilivyoteremshwa nyuma. Kwa hiyo Katika jambo ambalo Al-Qur'an imetofautiana na vitabu vilivyopita ni namna ya uteremshwaji. Vile viliteremshwa kwa pamoja, yani Taurati imeletwa kwa pamoja kuletewa Musa alayhi salatu wassalam, hali kadhalika Al-Injil na vitabu vingine. Lakini Al-Qur'an imeteremshwa kidogo kidogo ndani ya miaka ya da'wa na utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha miaka 23. Na hiyo inaonyesha kwamba Muhammad kajaliwa zaidi, kwa sababu kuletewa aya ikamliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tukio lilomkuta. Bila shaka hii itamthibitisha zaidi moyo wake na kumpa nguvu kuliko aya zingekuwa zote zishateremshwa huko nyuma. Kwa matukio mapya kwa kiliwazo kisichokuwa kipya, kiliwazo kilichopita, bali wakati mwingine ni tabu kuunganisha ingekuwa aya fulani na matukio fulani, lakini tukio linatokezea la huzuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au linalohitaji ufumbuzi, alafu unakuja ufumbuzi wake, aya inateremka. Ndio akasema Ibn Kathir, kuteremshwa kidogo kidogo Al-Qur'an ndani yake muna ashaddu wa ablaghu i'tinaan biman unzila alayhi. Linaonyesha jambo hilo kwamba amejaliwa zaidi yule ambaye kateremshiwa hiyo Al-Qur'an kidogo kidogo. Na hili la tanzil badala ya al-inzal, yani kuteremshwa kidogo kidogo badala ya kuteremshwa kwa pamoja, liliwafanya makufar eti waone kuna utata katika hilo. Waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida, wakasema makafiri, singeteremshiwa Qur'ani kwa pamoja. Kadhalika linuthabbita bihi fuadak, tumeiteremsha hivyo kusudi ili tuuthibitishe moyo wako. Warattalnahu tartila, na tukaikusomea kidogo kidogo kama ilivyokuwa uteremshwaji mdogo mdogo kidogo kidogo, ili pawe na tathbiti ndani yake. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila, na Qur'ani tumeitofautisha, faraqnahu, ili wasome watu kwa kituo zaidi, na tukaiteremsha kidogo kidogo, wanazzalnahu tanzila. Hapo ndo tunapata faida kwamba aya hii imebeba mambo mengi. Kwanza imeanza na kumsifu Allah na kwamba kheri zake nyingi, tena ikaja na neno lisilotumika ila kwa Allah tu ambalo ni tabarak. Halafu tukaona kheri zenyewe nyingi, kaiteremsha Qur'ani tena kidogo kidogo, kamteremshia mwenye sifatul ubudiyya, mja ambaye ni abdun lillahi kaunan wa shar'an, ni mja wa Allah katika upande wa takwini, upande wa kuumbwa, maana kila aloumbwa lazima atakuwa mja, Rabbu ni mmoja tu. Alafu katika upande wa shar'i, upande wa kisheria, akaukubali ule uja wake, kwa maana ya kwamba daima anamtumikia Allah, kwa sababu hata neno ibada linatokana na neno abd, mtumwa. Kwa hiyo usiku wake ibada, mchana wake ibada, kila wakati yeye, mpaka zile akhlaqi zake. Kwa hiyo abd, na sifa ya abdi ni kubwa. Hakuna cheo kikubwa kwa mwanadamu kama kuwa ni mtumwa wa Allah, kwa sababu ndio cheo cha lengo lake la kuumbwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala binadamu isipokuwa wawe watumwa wangu. Kwa hiyo asili ya kuletwa waja wawe watumwa wa Allah azza wa jalla, na ndio maana ukakuta neno abdi limekuwa likitumika hata katika makamu na nafasi nyeti kubwa kubwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano safari ya al-Isra wal Mi'raj, si fursa hiyo kaipata yetu, hakuna mtume aliyoipata, lakini limetumika neno abd. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram. Au makamu ya da'wa, alipokuwa akifanya da'wa. Da'wa ndio kazi tukufu zaidi, na kwa sababu da'wa yake ilikuwa katika kiwango kikubwa kuzidi mitume wote, basi hata cheo alichopewa ni kikubwa cha kupelekwa Mi'raj. Sasa iangaliwe sababu kubwa iliyozalisha natija kubwa ambayo ni da'wa. Allah alipomtaja mtume wake kwa sifa ya da'wa alilitumia neno abd, wa annahu lamma qama abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Alikuwa akimzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposimama anafanya da'wa na wale makufaru walipokuwa wakitaka kumdhuru. Yameelezwa hayo katika Suratul Jinn. Kwa hiyo neno abdi ni kubwa, na ndio maana inasikitisha kutokea watu hawakuridhika na nafasi ya ubudia ya mtume na risala yake, wakaona wamnyanyue Muhammad zaidi ya cheo kile. Sasa wanamuomba kama anavyoombwa Allah, wakati kumuomba mtume haram na ni shirk, au kumpandisha zaidi ya cheo chake kama walivyofanya manasara juu ya Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa kweli sifatul ubudia kubwa, na ndio maana ikatajwa hapa. Allah akamteremshia mtume wake hicho kitabu ili awe kwa ajili ya walimwengu, nadhiran, mwenye kuwaonya, na kaletwa lilalamin, Kama alivyosema mwenyewe katika hadithi ya Sahihi Muslim anayosimulia Jabir, anasema bu'ithtu ila al-ahmari wal aswad, mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimetumwa kwa mwekundu na mweusi. Kwa hawana nafasi Waarabu kujifaharisha kwamba huyu ni mtume wetu, kwa sababu anasema nimetumwa kwa wekundu na weusi, kwa watu wote, si mtume wa watu fulani tu. Na ndio maana alimweka karibu Bilal kama alivyomweka karibu Umar na Uthman na Waarabu wengine. Alimweka karibu na kila aliyekuwa karibu kampa nafasi, kajiweka karibu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anampa nafasi ya ziada kwa ule uchamungu wake. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi nyingine kwamba u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Na hiyo ni hadithi ya Imam Bukhari na Muslim. Nimepewa mimi mambo matano hawajapewa yoyote kati ya manabii kabla yangu. Na hadithi zote mbili hizo kapokea Jabir, zinazoonyesha kwamba mtume kapewa mambo makubwa sana. La kwanza kapewa utume kwa al-ahmar wal aswad, lakini pia hadithi ya pili, nimepewa mambo matano hajapewa yoyote kabla yangu. Akataja kati ya hayo matano, kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Ilikuwa mtume katika mitume aliyopita anapelekwa kwa kaumu yake tu, lakini mimi nimepelekwa kwa watu wote. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa ajili ya watu wote. Na nani aliyemtuma basi? Allah akaendelea kutaja sifa zake. Sikishaanza na neno tabarak, sasa anasema alladhi, aliyempa utume huo, aliyemteremshia kitabu hicho kwa ajili ya manufaa ya walimwengu ni yule ambaye alladhi lahu mulku samawati wal ard walam yattakhidh waladan walam yakun lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Alladhi lahu wahdahu mulku samawati wa mulku al-ard, ni yule ambaye peke yake ana ufalme wa mbingu zote na ardhi. Walam yattakhidh walada, wala hakujichukulia mtoto. Walam yakun lahu sharikun fi mulkihi, wala hakuwa na mshirika katika ufalme wake. Wa khalaqa jamia al-ashyai faqaddara khalqaha wafqa ma yaqtadihi ilmuhu wa hikmatuhu taqdira kullun bima yunasibuhu. Kaumba viumbe vyote, vitu vyote, akakadiria katika uumbaji wa hivyo vitu kulingana na hikma yake na elimu yake inavyopelekea. Kullun, kila kiumbe, bima yunasibuhu, akakiumbia na hali ile ambayo inanasibiana na kiumbe hicho. Na kweli ukimwangalia nyoka asiye na miguu kapewa utaratibu na hali ambazo zitanasibiana na hali yake, vipi atembee, bali vipi ashike katika mawindo yake na aweze kupata chakula chake na maisha yake. Simba kwa sababu hakuumbiwa kula majani, akapewa meno ya kutoboa yale marefu yanaitwa al-aniyab. Pia akapewa na makucha makhalib, makucha marefu, lakini pia na mwili wa kunyonga nyonga hivi kuweza kukamata na kukimbiza, na akapewa sifa ya ndani tusoiona inaitwa ushujaa, ila athari yake inaonekana nje, na pengine sifa hiyo ni imara zaidi kwa simba kuliko ukali wa meno yake na makucha yake, ule ushujaa wake. Lakini pia akajua kwamba ili ni uwe haraka nikamate shingo, halafu nikate mishipa, nifyonze damu, nimmalize haraka huyu, halafu niweze kula. Utaratibu huo wamewekewa viumbe kila mmoja kwa nafasi yake. Buibui naye anatandaza nyumba yake, lakini ni kazi na makazi. Kama vile unamuona mtu kajenga nyumba Kariakoo pale Dar es Salaam labda, na chini maduka na magodown, kwamba juu kazi makazi huko kaweka fleti zake na chini kazi. Kwa hiyo kinachochumwa chini madukani huja kikatumiwa juu gorofani. Basi na buibui naye ni nyumba ile, lakini na ile ile ni mtego wake wa kunasishia vijidudu mbalimbali ili apate kula. Kullun bima yunasibuhu, kila mmoja akapewa kinacholingana naye na kinachonasibiana naye katika utaratibu wake wa maisha. Hizo ni ayat katika ujumbe huo wa ukurasa wa 359, na zifuatazo ni baadhi ya faida za aya hizi za mwanzoni mwa Al-Furqan na mwishoni mwa Suratun Nur. Faida ya kwanza, dinu lislami dinu nidhami wal adab wa fil iltizami bil adabi barakatun wa khair. Dini ya Uislamu ni dini ya nidham na adabu, na katika kujilazimisha na adabu njema kuna baraka na khairi kubwa. Dini ya adabu hii. Faida hiyo imechukuliwa katika mwishoni mwa An-Nur pale Allah Azza wa Jalla alipoeleza kwamba waumini wakiwa na mtume katika jambo la pamoja hawajiondokei tu, bali mpaka waombe ruhusa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam.
Faida ya pili, manzilatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam taqtadi tawqirahu wa ihtiramahu akthara min ghairihi. Nafasi aliyonayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na cheo chake kinapelekea aheshimiwe zaidi kuliko mwingine, na ndio maana mwishoni mwa Suratu Nur Allah akasema, msifanye wito wa kumuita mtume kama mnavyoitana nyie kwa nyie. Huyu ni mtu mwingine, nafasi yake nyingine, lazima mumuite kwa heshima na kwa sifa yake ya nubuwa na risala, ima ya nabii Allah au ya Rasul Allah. Na faida ya tatu, shumu mukhalafati sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, ule mkosi na balaa linalomkuta mtu kwa kukhalifu na kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akienda kinyume na mwenendo wa Mtume kuna fitna, kwa sababu mwishoni mwa Suratu Nur Allah amesema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Na faida ya mwisho, ihatatu mulki llahi wa ilmuhu bikulli shay, ufalme wa Allah kuwa umekizunguka kila kitu na elimu yake imekuizunguka kila kitu. Hayo yanaonyesha kwamba Allahu azza wa jalla amekamilia na hana upungufu wala dosari, na kila kitu anakijua. Na ndio maana hata mja anatakiwa awe makini sana juu ya ikhlasi yake ndani ya moyo, na kwamba yaliyo ndani ya moyo Allah anayaona, riaan wa ikhlasan, takabburan wa tawaduan, hasadan wa nushan, wa kulla ma yajri fil qalb. Anaona ikhlasi na ria, anaona kiburi na unyenyekevu, anaona hasad au kumtakia mtu kheri. Yote hayo yanayojiri katika nyoyo anayaona, na vitendo vinavyotendeka dunia nzima anaviona ndani ya wakati mmoja, na hakuna dhambi inayofichika kwake, bali hakuna neno la lugha yoyote. Ni sawa iwe lugha kuu ya taifa kama vile Kiswahili kwa Tanzania, au vilugha vidogo vidogo katika makabila ya watu. Hasengenyi mtu wala hateti wala hazungumzi la kheri au la shari isipokuwa Allah anazijua, kwa sababu yeye ndio muumba wa lugha zote, lugha mama duniani na vilugha vidogo vidogo. Kama ilivyokuwa India kwa mfano, kuna lugha nyingi sana kwa sababu makoo na familia ni nyingi, lakini zote anazielewa. Sasa yeye amekizunguka kila kitu kielimu. Salama yetu turejee kwake, tumuombe aturehemu, atufadhili, atupe salama, atukubalie amali zetu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.